Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Mushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, leo ni mwendelezo wa darsa yetu ya mustalahul hadithi katika kitabu chetu kinachoitwa Taisiru Mustalahil Hadithi, na tuko katika mlango wa as-sahihu, lakini topiki tunayoondoka nayo leo ni pale kichwa cha habari kinavyosema haliltazama ashabul mustakhrajati fiha muwafaqatu sahihaini. Je, watu wa mustakhrajat, wale wanaofanya takhriji ya hadithi, wamejilazimisha ndani yake, yani kwenye vitabu vyao, kuwafikiana na vitabu viwili Bukhari na Muslim? Wamejilazimisha juu ya hilo, vilivyomo katika vitabu vyao lazima viafikiane na vilivyoko katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Fil alfadhi, katika matamshi. Jawabu ni kwamba lam yaltazim musannifuha muwafaqatahuma fil alfadh, watunzi wake hawajajilazimisha kuwafikiana na hivyo vitabu viwili Bukhari na Muslim katika matamshi, hawajajilazimisha juu ya hilo. Liannahum innama yarwuna alalfadha, kwa kuwa wao kwa hakika si vinginevyo wanapokea matamshi allati wasalatuhum, ambayo yamewafikia, min tariqi shuyukhihim, kutokana na njia ya mashekhe zao. Lidhalika, kwa sababu hiyo, faqad hasala fiha tafawutun qalil fi baadhi alalfadhi, kumepatikana ndani yake tofauti ndogo katika baadhi ya matamshi. Yani wao hawachukui moja kwa moja kutoka kwa mashekhe wawili, bali wanachukua kutoka kwa mashekhe zao. Kwa hiyo sasa kutakuwa kuna tofauti ndogo katika baadhi ya matamshi. Wakadhalika ma akhrajahu almuallifuna alqudama, na hivyo hivyo vile walivyovikhariji watunzi wa zamani, fi tasanifihim, katika tunzi zao, almustaqilla, zenye kujitegemea, kalbaihaqi walbaghawi, kama vile kitabu cha Imamu Baihaqi na kitabu cha Imamu Baghawi, wa shubuhuhuma, na vinavyofanana na vitabu hivyo viwili. Wamekhariji qailina, hali ya kuwa wakisema, rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari, au rawahu Muslim, au wanaweza kusema hadithi hii ameipokea Muslim. Faqad waqa'a fi ba'dhihi tofauti fi al-ma'na wa fi al-alfadh, basi kwa hakika kumetokea katika baadhi ya maneno tofauti katika maana na katika matamshi. Faqad waqa'a fi ba'dhihi, basi kwa hakika kumetokea katika baadhi ya riwaya tofauti fil maana wa fil alfadhi, tofauti ndogo katika maana na katika matamshi. Famuraduhum min qawlihim rawahu al-Bukhari wa Muslim, basi muradi wao kutokana na kule kusema kwao hadithi hii ameipokea Bukhari na Muslim, annahuma rawaya aslahu, ni kwamba wao wanakusudia wamepokea msingi wake, lakini si kufanana katika matamshi na maana. Wanachokikusudia wao wamepokea msingi wake. Kunaweza kukatokea tofauti ndogo katika matamshi au tofauti ndogo kwenye maana, lakini ikawa kinachokusudiwa ni kile kile. Sasa leo pia tutaishia hapa. Darsa inayofuata itakuwa hal yajuzu an nanqula minha haditha wa naghazuhu ilaiha, je, inajuzu kunakili kutoka kwenye vitabu vyao hadithi na tukazichegemeza kwao? Yani wewe unakili hadithi kutoka kwenye Bukhari au kutoka kwenye Muslim kisha ukaichegemeza kwa Bukhari au kwa Muslim. Tutakuja kuelezea hilo. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.